Halo, shalom. Miongoni mwa mateka waliokuwa wametekwa na jeshi la Hamas ni pamoja na mwanamke mmoja aliyekuwa na watoto wake wawili. Anyway, na mume wa huyo mwanamke pia alikuwa ametekwa, lakini baadaye huyo mwanamume wakawa wamemwachia. Baada ya kumwachia mwanamume, wakabaki na mwanamke akiwa pamoja na watoto wake wawili. Mtoto mkubwa alikuwa na umri wa miaka 7, lakini mtoto mdogo kuwa na umri mdogo chini ya hapo. Jambo la kusikitisha dunia nzima, huyu mwanamke pamoja na watoto wake wawili wameuawa na hilo jeshi la Hamas. Na watoto hawa wawili wamefanyiwa utafiti wa kiforensic, kugundulika kwamba waliuawa kwa mikono, yani hawa Hamas walitumia mikono yao kuwaua hawa watoto wawili. Sasa haijulikani kwamba na mama yao labda wamemuua kwa kutumia mikono yao au kwa kutumia risasi. Ndugu yangu, tatizo letu ni kwamba hatufuatilii mambo, hatufuatilii mambo. Walio wengi watufuatilii mambo, watu sio wafuatiliaji wa mambo, ni kila mtu na mambo yake basi, lakini hatufuatilii mambo, hatufuatilii matukio yanayotokea katika dunia yetu hii. Lakini bora, okay, nasema wakati mwingine bora watu wasifuatilie sana, lakini ingekuwa mnafuatilia sana, watu wanafuatilia sana yanayotokea katika dunia hii, huenda wengine wangekata tamaa ya kuishi katika hii dunia. Dunia hii haina muda mwingi sana. Maneno haya si umeyazoea wewe? Ndio, najua mmeyazoea. Lakini niseme tena, dunia hii tunayoishi, hii sayari hii haina muda mwingi sana bila kukunjwa kunjwa kama karatasi. Haina muda mwingi sana. Naposema hivi sijui, kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna ajuaye siku, saa wala dakika. Ila nasema haina muda mwingi sana. Naposema muda mwingi sana sija specify kwamba ni lini. Sijui. Ila kutokana na matukio, kutokana na dalili hizi zinazojitokeza, si mengi hatuyafuatilii. Unajua ndio changamoto hapo. Mengi hatuyafuatilii. Lakini yote yamo katika mitandao, yamo kila jambo linalotokea limo. Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, sijui, lakini nadhani muda ni mchache sana dunia hii kukunjwa kunjwa kama karatasi. Biblia inasema hivyo, itakunjwa kunjwa kama karatasi. Nadhani muda u karibu sana. Ukiangalia mheshimiwa huyu Trump kwa sasa, kwa nyakati hizi, yuko bega kwa bega sana na huyu rais, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu au Netanyahu. Hawa watu wawili wako bega kwa bega mno sana.
Mimi nikichunguza sana kiroho, kwa macho ya kiroho, ushirikiano wao hawa watu, ninaona kama vile kuna jinsi Mungu anawatumia, kuna jinsi wanaandaliwa katika nyakati hizi za mwisho wa dunia. Kuna jinsi Mungu anawaandaa kwa kasi kubwa, anawatumia kwa kasi kubwa kufanya matengenezo, kufanya matengenezo katika dunia. Naposema matengenezo, sio matengenezo ya kiroho sana, lakini yako mambo mengi yanayofanyika na hawa watu ambayo ukiangalia kwa mtazamo asi unaweza ukafikiri mabaya, lakini ukiangalia kwa macho ya kiroho unaona kwamba wanatumiwa na Mungu kwa kasi kubwa kufanya matengenezo katika dunia hii ili kupisha ujio wa mwana wa Mungu, ili kupisha ujio wa Yesu Kristo. Sasa nikisema matengenezo, wewe unayajua yanayotokea, wanayoyafanya haya, tunajua matangazo yote haya yanayotokea, Donald Trump anayetangaza yote hayo. Tatizo letu hatufuatilii mambo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, hebu tufuatilie mambo. Wewe unayefikiri oh, tunasema mambo ya kusababisha taharuki na kuogopesha watu, iko siku utaelewa kinachosemwa hapa. Iko siku utaelewa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hawa watoto waliouawa wa Kiisraeli, toto vichanga, innocent children, toto wachanga hawajajua lolote, wamenyongwa nyongwa. Nini maana yake? Roho wa Mungu, Roho wa Mungu tayari ameanza kutoka polepole katika dunia, ameanza kuhama. Roho wa Mungu ameanza kuhama, ameanza kutoka polepole katika hii dunia. Na ndio maana watu kufanya wanayoyataka ni vyepesi. Mtu kumua mtu ni vyepesi. Ndugu yangu, mtu akikwambia nitakufuatilia, nitakuua, piga magoti haraka sana, uombe radhi, uombe samahani yaishe. Otherwise Roho wa Mungu ameisha hama katika dunia. Yumo anahama katika dunia. Kifikia na kufanyia masiara, anakuua. Ndiko tulikofikia. Roho wa Mungu yuko anahama polepole katika dunia. Kilichobakia tu, ambacho kimebakia tu, ni kanisa la Bwana kuhamishwa katika dunia hii. Ni kanisa la Bwana kutolewa katika dunia hii. Basi dunia inakunjwa kunjwa kama karatasi. Mungu atusaidie sana. Tutafakari na tutengeneze. Otherwise mambo si salama. Shalom. Bishop Kandaguza hapa naongea.